Yaani huyo kijana alifika hapa mwaka, ana miaka kama 2 au 3 hivi. Sasa alivyofika tumekaa mwaka jana wakati ya mwezi wa 8 au wa 10 alipatwa na kesi ya ubakaji.
Huyo baba
Ehe. Mimi nikiwa kama mjumbe, walikuja maaskari wakaniita asubuhi yake. Yani yule kijana akasema nimefanyiwa kama jana Jumamosi.
ambaye alisema kabakwa na baba.
Ehe, mwaka jana hiyo. Na faili lake lipo polisi Wazo. Akasema hivi, mimi nimebakwa. Sasa mimi walivyoniita nikaja mpaka hapo, nikaanza kumhoji yule kijana. Ana miaka 16, alikuwa form 2 kama sikosei. Alivyosema nimebakwa, mimi niliwaomba wale maaskari nimhoji, wakaniruhusu nikamhoji. Tukamuuliza watu hawakuwepo, hakujibu. Mimi nikazidi kumbembeza yule kijana, nikamwambia yule kijana, sema ukweli wako ili tukusaidie, mimi ni mzazi, ngoja niseme ukweli. Mimi tulikutana hapo juu, tulivyokutana hapo juu, mimi nikaja akanikaribisha ndani, nikafungua geti la kwanza, geti la pili, akaniingiza chumbani kwake. Chumba gani? Akatuonyesha. Mimi nikawauliza wale maaskari, mnasikia maelezo haya? Akasema sasa mjumbe, tunachokuomba akija huyu bwana aje kuripoti nani hii hapa Madala. Mimi kweli alivyotokea nikamwambia siku ya Jumapili tukaenda Madala, akawekwa ndani. Akasema faili lake liko Wazo. Kwa hiyo tukaenda mpaka Wazo. Tulivyofika Wazo ikabidi sasa sisi kama majirani, kwa sababu tulishindwa kumwacha, tulikuwa tumjui tabia yake. Ikabidi tuanze kumwekea dhamana, mimi nikiwa mmoja wapo, kuna dada yake na mjomba wake, tukamwekea dhamana, akatoka kwa dhamana. Hasa toka hapo tulikuwa tumekaa kimya, hatuelewi kinachoendelea. Ndio nashangaa tena juzi juzi hapa, ilikuwa sijui ilikuwa siku gani, Jumapili. Siku ya Jumapili ndio nashangaa tena yametokea mambo haya kuwabaka watoto wadogo. Ndio tukasema he, huyu baba sasa atatuharibia watoto.
Baada ya nani tukio la Jumapili lile, nikasemaje kama huyu anafanya matukio nje ya mtaa kule, watoto wetu wako salama? Nikaja nikawaita watoto wangu nyumbani hapa. Nikawakusanya wote kwa pamoja. Nikamwauliza, wewe hujawahi kuingia kwa kule? Akasema niliingia. Ulienda kufanya nini? Akasema aliniita, alinituma soda. Nilivyoileta nikafika pale mlangoni, akasema, nikamuuliza niko wapi? Akaingia ndani yule mtoto. Alivyoingia ndani kule mtoto akaniambia njoo huku. Alivuka chumbani pale, akamwambia kaa hapa. Akamwambia unajua wewe una uchafu kule nyuma. Hebu vua nikuangalie uchafu uliokuwa nao. Akasema sina uchafu mimi. Huyo mtoto wa kwanza huyo. Ukisema nitakuua. Wa pili na mwenyewe ni wa kwangu mimi. Ni wa kike. Alikuja na bajaji yake, akaingia nayo ndani. Alivyosimama akamuita huyo mtoto wa kike mdogo. Akamwambiaje? Nenda kamwambie nani Monica andalie chai ya tangawizi. Mfanyakazi wake Monica ni mfanyakazi wake. Kulikuwa na watoto wadogo kama size hii hapa. Eti akawa anauziba nani macho hivi, alafu yule mtoto anamvua sketi yule aliyemtuma yule. Anamvua wa kwangu huyu anamvua sketi.
Ambaye ndio wa kwako.
Yule akasema mbona unafanya? Akasema akakataa. Akaingia mtoto mwingine wa jirani yangu wa chini kule. Akaingia. Alipoingia akasema huyo mtoto akamuuliza, namuuliza mdogo wangu yuko wapi? Kwa sababu watoto wanamuona kama jirani. Kwa hiyo wakawa wanaingia ndani mule kama ni mtu na jirani yao, ana mtoto anasoma chekechea.
Wanaenda kucheza. Na ana watoto, yeye mwenyewe ana watoto. Kwa watoto wanamfuata mtoto.
Akaingia kule ndani, kuingia kule ndani akawa anamvua sketi na yeye huyo mtoto wa jirani huyo. Sasa wanaanza kutoka kule watoto hawatoi ripoti.
Wananyamaa.
Wananyamaza kwa sababu ukisema neno lolote na kuua. Watoto hawasemi chochote.
Choo.
Watoto wadogo wote ni watoto. Watoto wa shule tu, wa shule wote. Wakavua nguo. Mmoja akavua nguo akasema, akaanza kama amepandisha mashetani. Akakimbia. Alivyokimbia wakamwitia mwizi. Walivyomwitia mwizi, kuna vijana walikuwa wanapita hapa, wako hapa hapa, wakamfukuzia wakamkamata. Walimkamata wakamleta kwa wale watoto. Wale watoto wakavua nguo au wakampeleka kwa baba yao. Baba yao akaja mpaka na yeye mpaka huko. Sasa mtaa wa pili kule. Wakaja mpaka naye hapa. Walipofika hapa akawabembeleza, mimi ilikuwa pombe si na nini na nini na nini. Huyu baba akasema mimi nawapeleka polisi. Akasema basi ngoja niende nikamuone rafiki yangu ili atusaidie kama ana gari tumpeleke polisi huyu. Walipofika pale kwa mwenye nyumba pale, huyo rafiki yake wamemwamsha, alipotoka tu akasema kumbe ndo wewe. Akasema akamgeukia yule mwenye watoto, msamehe, Yule namjua, msamee. Akamwambia ni pombe, ni pombe, naomba unisamee. Akasema ah, kweli msamee. Yule baba akamsamee. Ndio maana nikachukua hatua nikasema ah, kama hii limetokea hivi au watoto wetu wako salama? Nikaja kwangu hapa nyumbani hapa.
Ndio ukaanza kuwauliza
Kuwauzia watoto. Wameshafanyiwa wa kike, wamevua sketi, kuna mtoto ambaye ni mmoja ambaye mpaka sasa hivi wanasema ameshakuwa shoga. Nimemuita leo mpaka nimfukuza nikampeleka kwa mama yake Keko. Nimemuita leo amekuja hapa, nikamuuliza nikamwambiaje, hii urafiki wako na yule nani ulikuwa urafiki gani? Akasemaje? Ah, mimi ulikuwa hajawahi kuambia chochote. Akasema alishawahi kuniambia mambo hayo, lakini nikafanya nini? Nikamkatalia. Sasa mbona nasikia alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi? Alikuja leo hiyo hiyo. Nikamwambia mbona alikuwa anafanya hivi na hivi? Akasema ah. Nikamwambiaje? Sasa naomba ulale leo huku usiondoke, ili kesho nikupeleke hospitali wakupime. Akasema ah, mimi sitaki baba. Mtoto wangu, mtoto mdogo wangu ambaye walisema ameshakuwa alikuwa kama mke wake. Mimi nilikuwa sijui.
Haiwezekani.
Nilikuwa sijui alikuwa anakaa hapa naona marafiki jirani. Unajua mtu akiwa jirani.
Ana umri gani huyo mtoto?
Huyu mtoto kashamaliza darasa 7, alikuwa anasoma chuo hapa nani kwa Korea. Akakataa. Akasema ah, kumbe wewe kweli. Kaondoka.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, nikawa nawahoji watoto wangu. Ndio yule wakiume akawa amesema, mama, mimi nilichungulia kwa dirishani pale, ndio nikamkuta Masa yupo ndani kanifanyia hivi kidole. Nikamuita yule Masa nikamuuliza. Masa akasema mama aliniambia mimi nivue nguo, baada ya kuvua nguo ndo akawa anani hello kazi. Nikamwambia mimi naumia. Sasa nikamwambia alivyokuambia kwamba ulivyomwambia kwamba unaumia alikufanyia nini? Hajakuwa? Nikasema hapana, ila tu nilivyomwambia naumia ndo akaniachia nikaondoka. Na alikuwa na huyo mtoto wake wa kike, akamwambia Glad wewe toka. Katoka akaenda chumbani kwa dada, akabakia na Masa.
Ndio maana tumewaita nyewe ili tujue mtatusaidia vipi, na sisi tunachotaka, tunataka umma, jamii ielewe kwamba kuna watu wa namna hii na tupinge, tusikubaliane na mambo kama haya, kwa sababu ni unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo huu unyanyasaji wa watoto tunataka haki za binadamu kama wakitusikia basi wachukue hatua.
Kwa sasa hivi tangu limetokea ile amekimbia.
Hayupo. Lakini anafanya tangu Jumatatu hajarudi.
Hajakanyaga hapa nyumbani.
Alitoka usiku kama saa 12 akaondoka. Hajarudi tena, na aliondoka na bajaji ya kazini. Ana bajaji ambayo ndo huwa anaingia nayo, akiingia tu watoto wote wanakimbilia, si tunajua baba kaingia, wanakimbilia ile bajaji wanaipanda.
Watoto
Polisi tumeshaenda.
Amshaenda.
Nimeenda Wazo. Wazo walichoniambia wananiambia vipi? Eti tumtegeshee. Hivi nimtegeshee mwanangu? Ulifa. Msicheke. Nimtegeshee mwanangu abakwe ili nimkamate yule mbakaji. Inawezekana hiyo? Ni mtu mzima pale kituo cha Wazo pale. Nikaa naye kituoni pale. Mtu mzima ananiambia muende mkamtegeshee kwa sababu hizi kesi za watoto kusema sema hizi anaweza kaenda afu akarudi. Kwa hiyo mtegeshee. Kwa hiyo mtegeshee mwanangu hapa abakwe eti ni washo kama kidhibiti. Ni halali kweli? Kuna mtoto aliwaona licha ya yule kusema kuna aliyewaona, hiyo si ushahidi.
Tia, na ndio maana
Sasa hiyo sheria ikoje? Watoto watafsiri kubakwa, watafsiri kubakwa. Kama tumtegeshee watoto, tumtegeshee watoto wa nani? Alafu ndio tupeleke nani kesi mahakamani. Mtoto wake sio hapa. Na mfanyakazi yeye hayupo. Watu wameweka Yesu mbele. Ndio maana mpaka sasa hivi tuko hivi hivi. Salama kwake, salama kwetu. Lakini sio kwamba tuna amani, Tunasikia vibaya. Hatushindi kuchukua sheria mkononi. Kufuatana na polisi wanavyotuambia, kama alienda kile kesi ikaishia pale juu kwa juu na daktari alipima, tuko na amani. Tunawahurumia watoto. Tunataka sheria ichukue mkondo wake. Kwani mbali hapa? Tunashindwa hapa wananchi wote hapa tukivamia hiyo nyumba. Lakini tuna uvumilivu
Endeleeni tu kuvumilia kwanza.
Mpaka tufe. Mpaka tufe.
Eti. Nyie endeleeni kuvumilia kwanza, sheria ifuate mkondo wake.
Maana kila unapoenda unakuta kiuzuri.
Mimi kila siku nawaita watoto wangu. Hebu nielezee vizuri na mimi sijaamini. Wanakaa hapa, wananielezea. Wakinielezea nazidi tumbo kuwaka moto.
Nataka nitoke nje nifanye mambo yangu, lakini natulia. Kila nikitoka hivi, nikitoka nje nikama wewe njoo tena. Anakuja hapa ananielezea mambo yake yale yale. Nataka nitoke nje nifanye mambo yangu, lakini navumilia. Sasa hii serikali yetu hii kweli. Na serikali yetu hii tunayoiamini ya Magufuli. Unaenda Wazo kituo cha polisi unakutana na mtu mzima anasema mtegeshe. Mimi nitoke nimkute mtoto wangu hivi, si nimbinue hivi. Nimtegeshe vipi sasa? Nimbinue au nifanyeje? Mnacheka tu. Nimshike mtoto kichwa aje fanyeje? Ambaye nimtegeshe. Eti ana mtu una shida unaenda pale. Mimi nifikiri nikienda pale Wazo, nikitoa taarifa zile wasema leta defender, ingia ndani, twende intercheck tukamkaze tumlete pale. Ambaye twende tumtegeshe. Kwa hiyo nimlete nimtegeshe vipi? Mimi sijui Wazo, mimi sijaelewa. Mimi sijaelewa wanafanya nini Wazo.
Umma ujue kwamba mambo haya yapo, lakini tunamuomba Magufuli hili jambo la wabakaji, hii mambo ya kusema dhamana, sijui kesi ya nini, tunaomba
Ndio.
Polisi isiishie pale, iende mahakamani.
serikali yetu iwashike hao wabakaji, kwa sababu mbakaji ni muuaji. Tupo kikundi kimoja cha kufa na kuzikana.
Yeye ndio katibu.
Na huyo bwana
Na ndio maana hata safari ya kwanza ilivyomtokea hili jambo tukamtetea, kwa sababu hatujai kumsikia, afu ni mgeni, afu ni mwenzetu kwenye kikundi,
mlimtetea na mnaishi naye kwa amani tu hapa. Tena wewe jirani yake pwani.
Mimi alikuwa MC wangu kwenye nani harusi yangu.
kwenye ndoa yake.
Hey. Mpaka hiyo nani CDA nimevunja vunja.
CD yenyewe umeivunja?
Nimevunja sasa kuiona. Nitaona sina weka hapa namuona yeye ana oh si ni nani nitamuona vipi? Ananiharibia watoto. Si yeye imeshaivunja. Picha zake nimeenda kwenye robo nimezitoa. Ambaye alikuwa nimezishachoma moto.
Niziona picha zake.
Ambaye alikuwa anaonekana kwenye nani kwenye harusi yangu. Nimezitoa, nimezitoa moto. Zote. Nimechoma moto. Nimechoma moto. Kesho nikupeleke hospitali wakupime. Akasema mimi sitaki baba. Mtoto wangu, mtoto mdogo wangu ambaye walisema ameshakuwa alikuwa kama mke wake. Mimi nilikuwa sijui.
Haiwezekani.
Nilikuwa sijui alikuwa anakaa hapa naona marafiki jirani. Unajua mtu akiwa jirani.
Ana umri gani huyo mtoto?
Huyu mtoto kashamaliza darasa 7, alikuwa anasoma chuo hapa nani kwa Korea. Akakataa. Akasema kumbe wewe kweli. Kaondoka.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, nikawa na wahoji watoto wangu, ndio yule wakiume akawa amesema mama, mimi nilichungulia kwa dirishani pale, ndio nikamkuta Masa yupo ndani kanifanyia hivi kidole. Nikamuita yule Masa nikamuuliza. Masa akasema mama aliniambia mimi nivue nguo, baada ya kuvua nguo ndo akawa anani hello, nikamwambia mimi naumia. Sasa nikamwambia alivyokuambia kwamba ulivyomwambia kwamba unaumia alikufanyia nini hajakuwa? Nikasema hapana, ila tu nilivyomwambia naumia ndo akaniachia nikaondoka. Na alikuwa na huyo mtoto wake wa kike, akamwambia Glad wewe toka. Akatoka akaenda chumbani kwa dada, akabakia na Masa.
Ndio maana tumewaita nyewe ili tujue mtatusaidia vipi. Na sisi tunachotaka, tunataka umma, jamii ielewe kwamba kuna watu wa namna hii, na tupinge, tusikubaliane na mambo kama haya, kwa sababu ni unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo huu unyanyasaji wa watoto tunataka haki za
Enda kamwambie nani Monica andalie chai ya tangawizi. Mfanyakazi wake Monica ni mfanyakazi wake. Kulikuwa na watoto wadogo kama size hii hapa. Eti akawa anaziba nani macho hivi, alafu yule mtoto anamvua sketi yule aliyemtuma yule. Anamvua wa kwangu huyu anamvua sketi.
Ambaye ndo wa kwako.
Yule akasema mbona unafanya? Akasema akakataa. Akaingia mtoto mwingine wa jirani yangu wa chini kule. Akaingia. Alipoingia akasema huyo mtoto akamuuliza, namuuliza mdogo wangu yuko wapi? Kwa sababu watoto wanamuona kama jirani. Kwa hiyo wakawa wanaingia ndani mule kama ni mtu na jirani yao, ana mtoto anasoma chekechea.
Wanaenda kucheza. Na ana watoto, yeye mwenyewe ana watoto. Kwa watoto wanamfuata mtoto.
Akaingia kule ndani, kuingia kule ndani akawa anamvua sketi na yeye huyo mtoto wa jirani huyo. Sasa wanaanza kutoka kule watoto hawatoi ripoti.
Wananyamaa.
Wananyamaza kwa sababu ukisema neno lolote na kuua. Watoto hawasemi chochote. Watoto wadogo wote ni watoto. Watoto wa shule tu, wa shule wote. Wakavua nguo. Mmoja akavua nguo akasema akaanza kama amepandisha mashetani. Akakimbia. Alivyokimbia wakamwitia mwizi. Walivyomwitia mwizi, Kuna vijana walikuwa wanapita hapa, wako hapa hapa, wakamfukuzia wakamkamata. Walimkamata wakamleta kwa wale watoto. Wale watoto wakavua nguo au wakampeleka kwa baba yao. Baba yao akaja mpaka na yeye mpaka huko. Sasa mtaa wa pili kule.
Yaani huyo kijana alifika hapa mwaka, ana miaka kama 2 au 3 hivi. Sasa alivyofika tumekaa mwaka jana wakati ya mwezi wa 8 au wa 10 alipatwa na kesi ya ubakaji.
Huyo baba.
Ehe. Mimi nikiwa kama mjumbe, walikuja maaskari wakaniita asubuhi yake. Yani yule kijana akasema nimefanyiwa kama jana Jumamosi.
Ambaye alisema kabakwa na baba.
Ehe, mwaka jana hiyo. Na faili lake lipo polisi Wazo. Akasema hivi, mimi nimebakwa. Sasa mimi walivyoniita nikaja mpaka hapo, nikaanza kumhoji yule kijana. Ana miaka 16, alikuwa form 2 kama sikosei. Alivyosema nimebakwa, mimi niliwaomba wale maaskari nimhoji, wakaniruhusu nikamhoji. Tukamuuliza watu hawakuwepo, hakujibu. Mimi nikazidi kumbembeza yule kijana, nikamwambia yule kijana, sema ukweli wako ili tukusaidie, mimi ni mzazi, ngoja niseme ukweli. Mimi tulikutana hapo juu, tulivyokutana hapo juu, mimi nikaja akanikaribisha ndani, nikafungua geti la kwanza, geti la pili, akaniingiza chumbani kwake. Chumba gani? Akatuonyesha. Mimi nikawauliza wale maaskari, mnasikia maelezo haya? Akasema sasa mjumbe, tunachokuomba akija huyu bwana aje kuripoti nani hii hapa Madala. Mimi kweli alivyotokea nikamwambia siku ya Jumapili tukaenda Madala, akawekwa ndani. Akasema faili lake liko wazi.
Wakaja mpaka naye hapa. Walipofika hapa akawabembeleza mimi ilikuwa pombe si na nini na nini na nini. Huyu baba akasema mimi nawapeleka polisi. Akasema basi ngoja niende nikamuone rafiki yangu ili atusaidie kama ana gari tumpeleke polisi huyu. Walipofika pale kwa mwenye nyumba pale, huyo rafiki yake wamemwamsha, alipotoka tu akasema kumbe ndo wewe. Akasema akamgeukia yule mwenye watoto, msamee, mimi namjua, msamee. Akamwambia ni pombe, naomba unisamee. Akasema kweli msamee. Yule baba akamsamee. Ndio maana nikachukua hatua nikasema kama hii limetokea hivi, au watoto wetu wako salama? Nikaja kwangu hapa nyumbani hapa.
Ndio kaanza kuwauliza
Kuwauzia watoto wameshafanyiwa wa kike, wamevua sketi, kuna mtoto ambaye ni mmoja ambaye mpaka sasa hivi wanasema ameshakuwa shoga. Nimemuita leo mpaka nimfunguza nikampeleka kwa mama yake Keko. Nimemuita leo amekuja hapa, nikamuuliza nikamwambiaje, hii urafiki wako na yule nani ulikuwa urafiki gani? Akasemaje? Mimi ulikuwa hajawahi kuambia chochote. Akasema alishawahi kuniambia mambo hayo, lakini nikafanya nini? Nikamkatalia. Sasa mbona nasikia alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi? Alikuja leo hiyo hiyo. Akamwambia mbona alikuwa anafanya hivi na hivi? Akasema nikamwambiaje? Sasa naomba ulale leo huku usiondoke. Ili
Kwa hiyo tukaenda mpaka Wazo. Tulivyofika Wazo, ikabidi sasa sisi kama majirani, kwa sababu tulishindwa kumwacha, tulikuwa tumjui tabia yake. Ikabidi tuanze kumwekea dhamana, mimi nikiwa mmoja wapo, kuna dada yake na mjomba wake, tukamwekea dhamana, akatoka kwa dhamana. Hasa toka hapo tulikuwa tumekaa kimya, hatuelewi kinachoendelea. Ndio nashangaa tena juzi juzi hapa, ilikuwa sijui ilikuwa siku gani, Jumapili. Siku ya Jumapili ndio nashangaa tena yametokea mambo haya kuwabaka watoto wadogo. Ndio tukasema he, huyu baba sasa atatuharibia watoto.
baada ya nani tukio la Jumapili lile, nikasemaje kama huyu anafanya matukio nje ya mtaa kule, watoto wetu wako salama? Nikaja nikawaita watoto wangu nyumbani hapa. Nikawakusanya wote kwa pamoja. Nikamwauliza, wewe hujawahi kuingia kwa kule? Akasema niliingia. Ulienda kufanya nini? Akasema aliniita, alinituma soda. Nilivyoileta nikafika pale mlangoni, akasema, nikamuuliza niko wapi? Akaingia ndani yule mtoto. Alivyoingia ndani kule mtoto akaniambia njoo huku. Alivuka chumbani pale, akamwambia kaa hapa. Akamwambia unajua wewe una uchafu kule nyuma. Hebu vua nikuangalie uchafu uliokuwa nao. Akasema sina uchafu mimi. Huyo mtoto wa kwanza huyo. Ukisema nitakuua. Wa pili na mwenyewe ni wa kwangu mimi. Ni wa kike. Alikuja na bajaji yake, akaingia nayo ndani. Alivyosimama akamuita huyo mtoto wa kike mdogo. Akamwambiaje?